Kwa majina naitwa Dr. Samuel Laizer, ni mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni, na kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyosema, ambapo ndio mwongozo ambao tunautumia kwa sababu ndio chama chetu tawala na ndio sera zake ambazo tunazifuata. Sisi kama manispaa ya Kinondoni tumetenga fedha, lakini tumeweka mipango mbalimbali kwa ajili ya kuboresha huduma zetu za afya na kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa manispaa ya Kinondoni wanapata huduma ambayo ni bora. Na kwa mwaka, labda niseme, labda nianzie miaka ya nyuma, na nikianza kwa maeneo mbalimbali, kwa maeneo kwa mfano ya miundombinu, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya kujenga majengo mapya, yani kuongeza miundombinu ya majengo, lakini pia fedha kwa ajili ya kuboresha majengo, yani kufanya ukarabati. Na kwa miaka kwa mfano kama 2020 na 2021 serikali ilitenga fedha bilioni 2, hiyo ni kutoka katika mapato yetu ya ndani kwa ajili ya kuendeleza miradi ya ujenzi, ambapo tuliweza kujenga zahanati. Kwa mfano kuna zahanati ya Mikoroshini, kuna zahanati ya Magomeni na zahanati ya Makumbusho. Lakini pia katika hospitali yetu ya wilaya kuna majengo ambayo tulijenga, kuna jengo la radiolojia, jengo la maabara, lakini pia jengo la mochwari na jengo la famasia. Yote ilikuwa ni mapato ya ndani. Lakini pia tulikuwa tunapata fedha kutoka serikali kuu. Kwa miaka hiyo tulipata fedha milioni 500 kwa ajili ya kujenga jengo la maternity katika hospitali yetu ya wilaya, na ambapo lilijengwa limekamilika na linatumika, na sasa hivi kule wamama wanapata huduma bora na tunafanya upasuaji pale pale kwa wale ambao wanapata upasuaji, yani kama emergency cesarean section na vitu kama hivyo. Lakini pia kwa mwaka uliofuata serikali pia ilitenga fedha, manispaa tunatenga kila mwaka bajeti ya bilioni 2 kutoka mapato ya ndani. Katika bajeti ile pale tulitenga fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya vitatu ambapo ni Nyakasangwe, Alimaua na Malindi Estate. Lakini pia kuna fedha zingine zilitengwa tukaziongeza katika kwa ajili ya kumalizia zahanati ya Changanyikeni. Lakini pia katika pale kituo cha afya cha Kinondoni tulipata fedha za tozo, lakini pia tuliongeza fedha kidogo pale kwa ajili ya kumalizia ile kazi pale. Kwa hiyo tumeweza kujenga vituo vitatu vya afya ambapo ni hiyo Nyakasangwe, Malindi Estate kule na Alimaua, ambapo kwa sasa Alimaua na Malindi Estate zimeanza kutoa huduma, lakini pia Nyakasangwe tuko katika hatua za mwisho ili tuanze kutoa huduma. Lakini pia katika ile zahanati ya Changanyikeni na yenyewe tuko katika hatua ya kumalizia na yenyewe tuanze kutoa huduma. Na pia kwa mwaka wa 2022, 23 tumeweza kutenga fedha mapato ya ndani hiyo bilioni 2, lakini pia tuliweza kupata fedha kutoka serikali kuu milioni 800. Na katika hizo fedha nyingi ilikuwa ni ya kwa ajili ya kuendelea na ujenzi katika hospitali yetu ya wilaya ili kukamilisha majengo yale ambayo yanatakikana. Lakini pia tulijenga katika zahanati yetu ya Changanyikeni pia tuliongezea fedha, lakini pia zahanati ya Mabwepande, lakini pia tulikuwa tuna ujenzi katika zahanati yetu ya Mbopo ambapo tulikuwa tunamalizia, tulipata fedha za Global Fund ambayo ni milioni 57, lakini inabidi tuongeze fedha nyingine kwa ajili ya kumalizia jengo la wazazi. Lakini pia tulipata fedha ya kutoka serikali kuu kwa ajili ya kumalizia hospitali ya wilaya, lakini pia tukapata milioni 150 ambapo milioni 75 kwa ajili ya kununua vifaa tiba kituo cha afya Kawe, lakini kituo cha afya Kinondoni. Na tukapata tena milioni 100 kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika zahanati yetu ya Changanyikeni ambayo tunakwenda kuianza na yenyewe kufanya kazi pale. Lakini pia mwaka 21, 22 na 22 kuja 23 pia tulipata fedha za tozo milioni 500 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya pale Kinondoni, ambapo tulishaanza kujenga jengo la OPD na jengo la maabara limekamilika na kituo kinatoa huduma, kimeanza kutoa huduma kuanzia mwaka jana, kazi inaendelea kufanywa pale. Lakini pia manispaa kwa mwaka jana imepanga ili katika bajeti yake pia ilitenga fedha bilioni 1.6 kwa ajili ya kujenga jengo la ghorofa moja Ambalo litakuwa na jengo la wazazi, maternity wing, labor nani theater ndani kule na labor ward yake ndani, lakini pia itakuwa na jengo la IPD ambapo itakuwa ni kwa kina baba na kwa kina mama. Kwa hiyo jengo hilo la ujenzi unaendelea sasa hivi na tunaamini mpaka mwezi wa kwanza mwishoni au wa pili jengo litakuwa limekamilika. Kwa hiyo tutatanua huduma.
Kama unavyoona mbele yako ni jengo la mama na mtoto ambalo ni ujenzi wetu wa awamu ya pili. Jengo hili litakapokamilika litakuwa na huduma za mama na mtoto ambao tutakuwa tuna mama wanakuja kujifungua, jengo la upasuaji, kutakuwa na wodi za kulaza wodi mbalimbali za kulaza wagonjwa, kutakuwa na wodi za wanaume, kutakuwa na wodi za wanawake, kutakuwa na wodi za watoto. Kwa hiyo litakapokamilika litakuwa limekamilisha huduma ambazo zinatakiwa kuwepo kwenye kituo cha afya cha Kinondoni. Na wananchi kwa uwepo wa jengo hili, naendelea kuwahamasisha wananchi waweze kutumia hospitali hii kupata huduma, wasipate shida tena ya kuanza kwenda Mwananyamala ambako kuna mrundikano mkubwa wa wagonjwa. Kwa hiyo wakitumia kituo hiki kuweza kupata huduma. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi kwamba lazima tuendelee kumpa maua yake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa anayofanya ya kuhakikisha kwamba kila kata, kila mtaa unakuwa na hospitali za kuhudumia wagonjwa. Pia nishukuru sana manispaa yetu ya Kinondoni chini ya mkurugenzi wetu Hanifa, dada yetu Hanifa Hamza kwa kazi kubwa anayofanya ya usimamizi. Maana bila usimamizi wake tusingeweza kufika katika hatua hii. Kwa hiyo namshukuru na kumpongeza sana.
Endelea. Lakini pia kwa fedha hizo za tozo ambazo tulipokea kutoka serikali kuu, ambapo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa sababu Kinondoni tulikuwa tuna eneo moja tu la Kigogo ndio tulikuwa tunatoa huduma za upasuaji. Lakini baada ya kupata fedha za tozo tuliweza kuongeza majengo pale za zahanati ya Kawe ambayo sasa hivi tumeshaiboresha, imepata hadhi ya kuwa kituo cha afya. Kwa hiyo sasa pale tumejenga maabara nzuri sana pale, lakini pia tumejenga jengo la wazazi ambapo katika hilo jengo la wazazi kuna sehemu ya theater ambao mama wanafanyiwa upasuaji ule wa dharura, lakini pia tuna jengo la maternity ambapo wamama wajawazito wanakuja pale, kama ana shida anaonwa, atalazwa, lakini pia kama ni kujifungua atapokelewa, ataendelea na ile utaratibu mpaka anapokuja kujifungua. Lakini kama atapata shida anapata upasuaji pale pale, hakuna tena haja ya kumleta Mwananyamala. Kwa hiyo ile pale imetuongezea kuwa sana vituo vinne kwetu ambavyo vinafanya upasuaji, ambapo sasa itakuwa kuna Kigogo, kuna Kawe na ile hospitali ya wilaya na Bunju.
Na hapa ni kituo cha afya Kawe, na hiki ni chumba kwa ajili ya upasuaji. Na kama unavyoona hapa mbele yako kuna mashine ambayo tumeletewa na Mama Samia Suluhu Hassan. Tumeipokea na tumeendelea kuitumia kwa ajili ya kutoa dawa za usingizi, lakini pia tuna kitanda kwa ajili ya kulaza wagonjwa ambao tunafanyia operesheni. Pia tumepokea taa ambayo inatumika kwa ajili ya kumulika wakati wa kufanya operesheni. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutusaidia na kutuwezesha kuweza kusaidia wamama ambao wanashindwa kujifungua kwa njia ya kawaida kuweza kuwafanyia operesheni. Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Regina Shabani Mwambungu. Nimefika hapa siku ya Jumatatu. Nilikuwa na uchungu, nimefanyiwa operesheni. Hospitali hii ni nzuri sana kwa sababu huduma zao tunapata kwa wakati. Alafu kwa mimi ninapokaa iko karibu sana, yani nashukuru kwa kweli kwa kutusogezea huduma karibu. Madaktari wa hapa wako makini sana. Of course najisikia furaha kuwa kwenye hospitali hii. Nashukuru kwa Rais wetu Samia Suluhu kwa kutusogezea huduma nzuri karibu na maskani yetu tunapokaa.
Ambacho naweza kumwambia Mama Samia, tunashukuru kwa kweli, kwa sababu hospitali hii iko vizuri, madokta wako vizuri, wana kauli nzuri, yani hawana ubabaishaji, wanafanya kazi inavyotakiwa kwa kweli. Tunashukuru. Mimi naitwa Tarisila Michael Moshe.
Tunaendelea kuboresha huduma kwa namna hiyo, na katika vitu vyetu ambavyo hivi vipi ambavyo tumesema kwamba tunaendelea kujenga, ambapo hiyo kwa mfano kama Alimaua na Malindi kwa mwaka huu wa fedha kila moja ina milioni 450, na lengo ni kujenga hiyo ya maternity Cum theater ambayo itakuwa kuna jengo la wazazi kwa ajili ya kupata zile huduma za kawaida za kujifungua, na kama mama anakuja na shida wakati akiwa mjamzito anapata pale huduma na watoto wachanga, lakini pia itakuwa na theater. Kwa tunatarajia kwa mwaka huu wa fedha tutaenda nayo kwa namna hiyo. Lengo tu ni kupunguza sasa yani usumbufu kwa wananchi, lakini pia katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mtu asitoke. Kwa mfano kama mtu ambaye anaishi Kijitonyama, anaishi Makumbusho, anaishi Tandale, ana haja ya kutoka labda aseme niende Kigogo nikapate huduma au nitoke hapa niende Kawe. Hapana, atapata huduma katika hapa hapa katika hii kituo cha afya cha Alimaua ambapo itakuwa imekamilika tukijenga sasa hilo jengo la maternity cum theater ambapo pesa tayari zipo. Sasa tunaendelea tu na utaratibu na tunaamini mpaka mwaka huu wa fedha ambao tuko nao utakapoisha tutakuwa tumekamilisha na kazi zitaendelea. Lakini pia tumetenga fedha milioni 100 kutoka serikali kuu kwa ajili ya kununua sasa vifaa. Pale kama jengo litakamilika, basi tutapata vitanda, tutapata vifaa vya upasuaji na vitu kama hivyo.
Majina mimi naitwa Dr. Isaac Mbarwa, ni kaimu mganga mfawidhi katika kituo hiki cha afya Kawe. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutukumbuka hasa upande wetu wa afya kwa kuendelea kuboresha huduma za afya hasa katika ngazi za chini ambao ni zahanati na vituo vya afya. Kwa hapa kwetu tumeboreshewa sana sana huduma za mama na mtoto. Tumejengewa jengo ambalo ni jipya kabisa kama mnavyoona kwa ajili ya kuendelea kutoa huduma mama ambao wanajifungua kwa njia ya kawaida na kwa njia ya operesheni. Na tumeshaanza kufanya operesheni kwa mama wajawazito ambao wanashindikana kujifungua kwa njia ya kawaida toka mwezi wa 6 tumeendelea kufanya operesheni mpaka siku ya leo, na kuna mama mwingine ambao tayari ameshajifungua kwa njia ya operesheni. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuendelea kuboresha hizi huduma za afya hasa katika upande wa upasuaji na vitu na maabara ambao tayari inaendelea kufanya kazi kwa hatua iliyofikia mpaka.
Karibuni sana katika kituo chetu cha afya cha Kinondoni. Hii ni sehemu ya maabara. Tunafanya vipimo vyote. Hii inaitwa mashine ya full body picture. Tunapima mfumo mzima wa damu. Tunatizama vitu vingi kwenye damu, inatoa majibu. Kuna utaona HB hapa, utaona white blood cells na count zinakuwa ngapi. Kwa hiyo hii ni mashine inaitwa full body picture. Pia tuna microscope, tunafanya parasitology, tunatizama malaria, tunapima choo kikubwa, tunapima choo kidogo, kutizama minyoo kwenye choo kikubwa, kichocho kwenye choo kidogo. Pia tuna mashine ya kupima mkojo, tunapima mkojo haja ndogo kwa kutumia mashine. Hii mashine inaitwa urine analyzer. Hii mashine inaitwa urine analyzer. Tunapima kwa kutumia mkojo, tunapima kwa kutumia mashine, majibu yanatoka kwa fomu ya printer, inajiprint inatoa majibu. Pia tuna mashine ya chemistry. Tunapima, hii ni mashine inaitwa chemist analyzer, inaitwa Elba XL 180. Hapa tunapima creatinine, uric acid, tunapima blood urea, tunapima ASAT and ALAT. Yani kiujumla tunatizama figo na ini kupitia mashine hii, na inatoa kwa mfumo wa printer, majibu yanatoka yanajiprint hapa automatic. For example kama hii hapa, majibu yanatoka kwa mfumo kama huu hapa. Tunafanya vitu vingi sana. Pia tuna huduma ya uchangiaji wa damu. Tunachukua baadhi ya damu kutoka kituo cha Mwananyamala, group A, A positive, B positive, AB positive na O positive kwa ajili ya kuwekea wagonjwa wetu ambao wanakuja wana upungufu wa damu. Tuna friji yetu inahifadhi damu. Kwa huduma ya blood transfusion inapatikana hapa.
Kwa majina naitwa Dr. Julius Pius Nyakaziribe, mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Kinondoni. Kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha zilizopelekea ujenzi wa kituo cha afya cha Kinondoni. Pili, nishukuru Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni kwa usimamizi mzuri uliowezesha au uliopelekea ujenzi wa kituo hiki. Wamekisimamia vizuri na sasa hivi kimekamilika na kimeanza kutoa huduma.
Kituo hiki ni kipya kama unavyokiona, kinatoa huduma zifuatazo. Zinatoa huduma ya wagonjwa wa nje ambao wanakuja wanapata huduma wanaondoka. Tunatoa huduma za mama na mtoto tunaita RCH, ambao wakina mama wanakuja wanapima afya zao kwa ajili ya kujifungua. Tunatoa vile vile huduma za kujifungua hapa kituoni. Kuna huduma za dawa, kuna huduma za maabara au huduma za maabara zenye vipimo vya kisasa kabisa vinapatikana hapa. Kwa hiyo tunatoa huduma nzuri za vipimo. Kuna huduma za kupima VVU, kuna huduma za mkoba ambazo huwa tuna watumishi wanatoka wanaenda kutoa huduma kwenye mitaa yetu ya mitaa ya Kinondoni. Kwa hiyo zote huko huwa tunaenda kutoa huduma. Kuna huduma ambazo tunatoa, tunaendelea kutoa huduma zingine, huduma za kupumzisha wagonjwa. Kuna wagonjwa ambao wanakuja wamezidiwa, tunawapumzisha hapa. Kwa sasa hivi hatujawa na huduma za kulaza wagonjwa kwa sababu majengo hayajakamilika, lakini wale ambao wanakuwa wamezidiwa tuna vyumba tayari tumeviandaa, tunawapumzisha, tunawahudumia. Baadaye tuna kama ambao wanapata nafuu wanaondoka kwenda nyumbani, wengine ambao bado wamezidiwa tunawarifaa kwenye hospitali kama Mwananyamala au wengine tunawapeleka kituo cha afya cha Kigogo.
Mimi naitwa Bwana Musa Chitanda, ni mwenyekiti wa kituo cha afya cha Kinondoni. Kwa kweli kuhusu Mheshimiwa Rais kutusaidia vituo hivi vya afya karibu ya nchi mzima, hili ni jambo la kumshukuru sana. Kwa sababu zamani, kwa mfano kwa Kinondoni, zamani ilikuwa unatoka Kinondoni unakwenda Mwananyamala. Ukifika Mwananyamala msongamano ni mkubwa mno, sehemu ya kutumia masaa mawili, masaa matatu. Lakini leo tunatumia dakika 15, mtu anaendelea na anakwenda kujenga nchi yake vizuri tu. Kwenye hili mimi nampongeza Rais. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais kwenye hili, azidishe bidii kwenye hili jambo. Hata wananchi kwa pamoja tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.